Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal, na ninaomba niwakaribishe katika programu ya siku ya leo ya Nuru ya Asubuhi, na mimi ni mchungaji Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tuende moja kwa moja katika neno la Mungu la siku ya leo kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17. Tutasoma mstari wa 36 na baadaye tutaruka tusome mstari wa 55 mpaka ule wa 58. Biblia inasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Mstari wa 55, basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemadari wa jeshi, je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, e mfalme, kama aishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehem. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jambo ambalo nataka kulisema katika asubuhi ya leo, nataka kusema kwamba tenda kwa Mungu bila watu kutazama, naye atatenda kwako mbele za watu. Tenda kwa Mungu bila kutazamwa na watu, naye atatenda kwako mbele za watu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jambo ambalo nataka kulizungumza, watu wa Mungu ambao mnanifuatilia, linahusiana na namna tunavyojitoa kutenda mambo katika ufalme wa Mungu. Mara kadhaa wa kadha tumekuwa tunatamani sana tukitenda jambo lolote kwa Mungu, angalau kuwe kuna watu watakaoona, ili angalau kutenda kwetu kutuletee sifa fulani, tupate sifa kwa namna fulani mbele za watu. Wakati mwingine tusikie watu wakitoa maoni mazuri juu ya utendaji wetu, tusikie watu pia wakipongeza namna tulivyofanya, tusikie watu wakitambua, tuone kama inawezekana, tuone watu wakitupa nafasi ya mbele zaidi. Ndio maana mara kadha wa kadha watu hupendelea kutenda yale ambayo angalau watu wanaona, huduma zile zinazoonekana na hata ambazo hazipaswi kuonekana. Wanapenda wafanye kila jitihada watangaze wao wenyewe kwamba walifanya hiki wakafanya hiki. Tatafuta namna kufanya ushuhuda fulani, kujulikana kitu fulani kama kilifanikiwa, basi kilifanikiwa kwa sababu mimi kuna namna nilihusika, nilifanya kitu fulani fulani, niliomba, ndio maana unaona mambo yako kama hivi. Mimi ndio nilihubiri hapo, na mimi ndio nilitoa fedha fulani, mimi ndio nilimsaidia fulani. Mara nyingi sana tunapenda kufanya mambo ya kimungu tukiwa tunatamani watu waone, wakati tumetenda jambo lingine ambalo halingestahili hata watu kuonwa. Mtu anaweza kafanya jambo ndani ya nyumba ya Mungu, kanisa, au kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu, akamfanyia kitu kikubwa au akafanya kitu kikubwa kwenye madhabahu ya Mungu kanisani, na vyovyote vile atakavyofanya, na akaweza kukaa kimya na akatenda na kutenda na kutenda mambo makubwa. Si lazima watu wajue kwamba wewe unafanya kwa mchungaji kile na kile na kile, au wewe unafanya hiki na hiki na hiki kanisani. Si lazima, si lazima kabisa. Wewe ndio ulimsaidia fulani, wewe ndio ulijenga, wewe ndio ulisababisha kiwanja kikapatikana, wewe ndio ulisababisha viti vikanunuliwa na kadhalika. Wewe maombi yako umefanya mkavuka, kanisa likavuka, au mchungaji kavuka jaribu fulani. Hayo si lazima yafanye tena, fanya makubwa, fanya makubwa bila watu kulazimika kuwa wanajua. Kwa kadri unavyofanya katika dhamira hiyo kwamba hufanyi kwa watu, unafanya kwa Mungu. Hufanyi ili kutazamwa na watu, hufanyi ili kujenga jina lako, hufanyi ili kujitengenezea sifa fulani machoni pa watu, hufanyi ili kwamba watu wakutazame. Unapofanya mengi tena makubwa katika dhamira na katika nia hiyo, iko siku Mungu atakufurahia na atakutangaza, atatenda mambo ambayo yatakupromoti kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usijaribu kujipromoti, ndio ujumbe ninaosema, maana yangu hasa. Maana ya kusema tenda bila kulazimika kutazamwa na watu, nachojaribu kukisema ni kwamba usifanye jambo kwa Mungu au kwa watu wa Mungu au kwenye kanisa la Mungu na kadhalika, ili kutafuta kujipromoti, kutafuta kujipandisha daraja. Usitafute wewe kujipandisha daraja, wacha Mungu akupandishe daraja. Na siku ya kukupandisha daraja wewe sio utakayeipanga. Mungu mwenyewe atakupangia siku ya kukupandisha daraja, nao atakupandisha daraja. Habari iliyosoma ya Daudi akiwa kijana wakati ule, alifanya mambo makubwa, mambo makubwa, na hakuna mahali ilijulikana, haikuwahi kutangazika popote wala haikuandikwa mpaka alipoishuhudia kwenye tukio hili. Lakini maandiko anasema Daudi alikuwa ameshaua simba. Simba, jambo la kuwa simba ni tukio ukilifanya, nina hakika utazunguka kijiji kizima ukisema nimeua simba jamani, nimeokoa kondoo kutoka kwenye mikono ya simba kabisa, na simba nimemuua leo. Utatangaza, yani utahakikisha umeenda kuonyesha hata mzoga wa simba, umekusanya kijiji kije kione mzoga wa simba. Na kuua dubu pia si jambo dogo, ni kubwa sana, ni sawasawa tu na kuua simba, yote ni sawa. Ni wanyama wakubwa, tena wanyama wakali sana, wenye nguvu, na wote Daudi amewaua akiwa kijana mdogo, wala hakuna hata mtu alienda kutangaziwa, wala hakuna mtu aliitwa njoo uone mzoga wa dubu au mzoga wa simba nimeua. Daudi aliendelea na kazi yake kana kwamba jambo amelifanya lilikuwa jambo la kawaida kwake yeye. Kuwa simba ilikuwa ni sawasawa na vile anavyotoka kila siku akawapa kondoo wa baba yake maji. Ni huduma kwa kondoo wake ya kila siku, kuwalinda. Ilikuwa ni jukumu kama majukumu ya kuwapa nyasi, kuhakikisha wanapata malisho mazuri. Ilikuwa ni jukumu pia kama kuhakikisha wanapata maji mazuri. Kuwalinda na wanyama wakali ilikuwa jukumu la kawaida tu la kila siku, na alifanya kama afanyie jukumu tu dogo la kawaida la siku kwa siku la mchungaji kwa kondoo. Hebu fanya mambo kwa maana hiyo. Kama ni mchungaji mwenzangu, fanya mambo makubwa kwa Mungu kama atendaye tu mambo ya mchungaji ya kawaida ya siku kwa siku kwa kondoo. Na kama ni mwamini wa kawaida, fanya kwa Mungu na kwa kanisa lako na kwa mchungaji wako kama vile muumini wa kawaida tu aendavyo kwenye ibada akatoa sadaka au aendavyo kusali. Ni mambo nafanya kwa Mungu kama sehemu ya maisha yako ya siku kwa siku ya kawaida kabisa kwa Mungu unayempenda. Huna kikubwa unachoweza kukiita kikubwa. Umefanya, unataka uvute attention ya watu, uvute watu usikivu. Hakuna sababu yoyote ya kuvuta watu usikivu. Wewe tenda kama vile unavyoenda kusali siku zote. Ni wajibu wako kwa Mungu kuyafanya hayo. Ni wajibu wako kwa Mungu kutumika nyumbani mwake. Ni kila siku ni wajibu wako kwa Mungu kutumika kwa watumishi wa Mungu aliwaweka mbele zako. Mungu akupe neema ya kuwa mtulivu. Usitafute Fanya mambo dogo tu naanza kuvuta usikivu wa watu wengine wajue ni wewe upo na umefanya. Mungu ataliona hilo na kuna siku atakutangaza. Siku ilifika Daudi hakwenda kule kuua Goliati. Daudi alituma na baba tu kwenda kupeleka chakula kidogo na kwa ndugu zake waliokuwa vitani na kuona hali zao, lakini pia kumpa zawadi kamanda wa kile kikosi ambacho ndugu zake wako chini yake. Baba yake alimpa na kizawadi kidogo kwa ajili ya huyo kamanda wao. Basi ndio ilikuwa shughuli mpeleka. Pofika kule akakuta kuna jambo kubwa lipo, kuna mtu anatakiwa apigwe kwa sababu anatukana majeshi ya Mungu. Daudi akauliza inakuwaje hii? Wakampa maelekezo mpaka akamfikisha kwa mfalme. Ndio kwa mara ya kwanza mfalme kijaribu kumbishia kwamba yeye hawezi kumuua Goliati, ndakamwambia mzee, mimi binafsi niliwahi kuwa simba na dubu nikiwa nalinda kondoo wa baba yangu, muda umeshapita mrefu. Na alieleza kwa ajili ya kumjenga imani mfalme aliyekuwa mwoga mbele za Goliati kwamba usikose imani na mimi, nishawahi kuwa simba nikaua na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa na yeye pia namuua kama nilivyoua tu simba. Ni kwenye majukumu yangu tu ya kulinda watu wa Mungu. Nalinda leo watu wa Mungu, nalinda taifa langu, natetea jina la Mungu wangu linalotukanwa na majeshi ya Bwana yanayotukanwa, kama vile nilivyokuwa natetea kondoo wa baba yangu, ndivyo navyofanya. Huyu nitamuua tu kama nilivyoua dubu na simba. Ni katika majukumu yangu ya kuhakikisha kondoo wako salama, na leo katika majukumu ya kuhakikisha taifa liko salama na jeshi la Bwana liko salama na jina la Mungu wangu linaheshimika, huyu naye nitamuua. Kwa katika kufanya hivyo, kumbe ndio siku Mungu anampromoti, ndio siku Mungu anatenda jambo kubwa ambalo linampromoti Daudi. Nimesema wewe tenda mambo kwa Mungu bila kutazamwa na watu, naye atatenda kwako mbele za watu. Mungu, kumbe ndio siku Mungu anampromoti, anataka tende jambo mbele za watu kwa ajili ya Daudi. Kwa kimsingi sio Daudi alitenda kwa ajili ya Mungu, ni Mungu siku hiyo alikuwa anatenda kwa ajili ya Daudi, abadilishe jina la Daudi, abadilishe nafasi ya Daudi, ampromoti Daudi, ampe madaraka mahali fulani, ampeleke ngazi nyingine, amwongezee heshima, amwongezee utukufu, amwongezee kujulikana, amwongezee sifa, amwongezee kiwango cha heshima. Hiyo ilikuwa ni siku Mungu anatenda kwa Daudi. Haikuwa tu ni Daudi anatenda kwa Mungu siku hiyo, ilikuwa ni Mungu sasa ameamua sasa na yeye anatenda kwa Daudi. Mungu akamsababisha Daudi akamua Mfilisti. Hapo hapo mfalme mwanzo hakujali kujua jina lake, alikaona ka kijana tu kanataka kupigana, kametoka wapi, hajali kujua. Lakini alipoona kana ujasiri, kanaenda kumchapa Mfilisti huyu, kamuuliza jemadari, huyu ni nani? Mtoto wa nani huyu? Uliza. Daudi akasema, huyu jemadari akasema, mimi sijui mfalme, huyu mtu mimi hata mimi mwenyewe simfahamu. Hakuna anayemfahamu wala hakuna mtu anajali kumfahamu. Lakini kaliporudi kana kichwa cha huyu Mfilisti, mfalme mwenyewe, mkuu wa majeshi mwenyewe akampeleka kijana huyu kwa mfalme, ana kichwa mkononi wakati huu cha Goliati. Mfalme ndiye akaanza kutaka kumfahamu. Sasa hapo ni Mungu ametenda, wala sio Daudi ametenda, ni Mungu ametenda. Mungu anampa promotion, anamuinua, anampandisha daraja Daudi. Mungu sasa anatenda. Kwa hiyo wewe tenda, usilazimike sana kuvuta usikivu wa tenda makubwa bila kuvuta usikivu. Kuna siku Mungu naye atatenda jambo litakalovuta usikivu wa kila mtu, na hiyo ndio siku Mungu atakapokupandisha, hiyo ndio siku Mungu atakapokutukuza. Tafuta jambo hilo, na Mungu wa mbingu na nchi akujalie kunielewa ujumbe huu ni uhubiri asubuhi ya leo. Utende makubwa, tenda makubwa, usitamani watu wakujue, tenda tu, we tenda tu, tenda makubwa. Mungu atakuinua siku moja, atakutangaza yeye mwenyewe, atakutangaza kwa heshima na kwa utukufu kama alivyomtendea Daudi siku hii. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba Mwenyezi, naomba nikutukuze kwa sababu ya neno ambalo umesema na kanisa lako katika siku ya leo. Watu wengi wamekusikiliza.
Ninaomba Baba Mtakatifu, neema hii na ufahamu huu na hekima ya namna hii Bwana ikae ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu. Ajue siri hii ya kufanikiwa, siri hii ya kuinuliwa na Mungu pasipo kutumia nguvu na jitihada kubwa. Uitende Bwana ndani ya maisha ya kila mmoja, ili Bwana kila mmoja ajue kuinuliwa na wewe bila kulazimika kuinuliwa na watu au kujiinua yeye mwenyewe, kujitengenezea jina. Wewe utengenezee jina watu wako bila wao wenyewe kufanya jitihada nyingi za kujifanyia majina. Baba, nakushukuru katika haya, katika jina la Yesu, amen.